We wadaku, mambo imechemka na mambo inaendelea kuchemka, eh? Mambo inaendelea kuchemka kule kwa mashemeji. Sasa siamsikia aje, mambo imeibuka tu hivyo after Tony amekufa, mambo imeibuka. Na mkumbuke ya kwamba Tony hakukuwa anaongea na hao maartist wengine, wakukuwa wanapenda Tony hawa maartist wengine. Mtu ambaye alimsupport peke yake anasema ni Prince Indah. Anasema ni Prince Indah ndiye alimsupport. Na hata hiyo sio shida wadaku. Kujeni kwa umbea. Sasa kuna huu jamaa ambaye anajiita Zack Opondo. Sijui Zack Opondo ako related na Tony ama rada ni gani? You tell me why. Mambo yenye anaandika kwa Facebook yake. Oh my God. Oh my God. Hey, hey. Sasa amsikie aje mpaka Zack ametoa mganga ambaye hawa maartist wanaenda kwa mganga ndio waende wakagangwe, ndio sasa wakuja wakukue maartist. Na hata kando na hiyo, inasemekana ya kwamba Ohangla Nation, Ohangla au artist wa Ohangla wote wanaendeananga kwa ushirikina. Wakiona huyu ameshainuka, huyu mwingine anakufa. Sasa siamsikii aje? Zack amesema ako na watu, ako na maartist wenye anajua wanaendanga kwa ushirikina. Wanaendanga kwa ushirikina, wanaendanga kwa uganga. Sasa huyu Zack kuna kitu ambaye anajua kikubwa sana. Kikubwa sana. No wonder Wajaluo wanampiga vita. Hata tuende na wacha tuende tuachane na hiyo. Huyu artist ambaye anajiita Anthony Sifa. Anajianga Tony Sifa ama Anthony Sifa. Unajua mimi I'm not fan of hizi maohangla. Mimi I'm not fan of Ohangla. Kama sio Tony Nyadundo ama Osogo Winyo, Ouma Basement, hao wengine mimi napita pitanga tu. Unaona? Sasa kuna huyu Anthony Sifa. Anthony Sifa na yeye ameblush Akothee. Anasema Akothee anaongea kitu yenye ajui. Na unajua Akothee yeye alisema ukweli na ameongea ile kitu yenye iko kwa roho yake. Mimi naye nakubaliana na Akothee kwa sababu Akothee ameamua tu aseme yote yenye iko kwa roho yake. Wadaku, Akothee naye akasema hivyo. Welcome to the Luo community where you became a famous after your death. Amedanganya wapi? Wadaku, amedanganya wapi? Welcome to the Luo community where una come famous kama umekuwa mkufi. Lakini wakati Tony amekuwa mzima hawakukuwa na msupport. Ndiema alikuwa anataka hiyo support. Wajaluo hawakusupport huyo Ndiema, hawakumsupport. Na ukiangalia kule kwa Ohangla Music kuna kule magwiji. Kuna kule magwiji, ma big fish wenye wanaweza kusimamisha hawa watoto wadogo, lakini hawapendani. Kitu anataka kufanya peke yake ni kupelekana ushirikina. Ni ngoja kidogo. Si nyinyi hamsikiaje? Huyu Tony amekufa akiwa tu hivyo. Who does that? Who does that wadaku? Amekufa akiwa hivyo. Yaani alikuwa anapiga luku lakini amekuwa na maisha ya shida. Tony amekuwa na maisha ya shida wadaku. Hey! Enyewe nimeamini kuna kamera na kuna real life. Kwa ground mambo ni different wadaku. Kwa ground mambo ni different. Alafu huyu Zack huyu kuna kitu ambaye anajua kikubwa sana kuhusu Ohangla, na vile anakuja polepole niko sure ata expose one by one. Lakini ile chuki yenye Wajaluo wamechukia Zack, wa sina ubaya. Tunaendelea na udaku ya Akothee. Aya, Luo mourn the artist more than they celebrate or they support their artist. Never knew about Abeni Jachinga. Kuna jamaa ambaye mwenye amekufa last year June. Si tuko January, February, March, April, May, June. June, July. Si tuko sasa tuko mwezi wa 7, si ndio? June. Kuna jamaa ambaye amekufa June, lakini different date. Different date. Yaani Wahangla wanakufanga tu mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwisho mwezi wa 7. Hapo ndio wanakuanga tu na range ya kukua wakufi. Unaona? Imagine huyo ambaye anajiita Abenji Jachinga, Jachiga, Akothee hata hamjui. Wadaku, nawaambia ni moto, nawaambia ni moto. Mkae hapa kwa chaneli yangu. Hey, ni ukubaya.
Sasa siamsikii aje? Tunapoendelea na udaku ya Akothee, Akothee anaendelea kusema aje? Until the day he died, to introduce the I introduce, anasema the day he died, to introduce me to his song. Yani Akothee hata ajui nyimbo yake hata moja. Ni mbaya wasi. Hii ni mbaya. Kama Akothee ajui wimbo ya Abeni, hata Prince Indah ajui. Anywho's. Sasa Akothee akaendelea. Naona sasa wanampiga mawe. Nimeona Anthony Sifa anapiga Akothee mawe. Anaambia Akothee akakalishe huko. Na Akothee amesema ukweli, imewauma wadaku, imewauma. Akothee akaendelea akasema aje? Akothee akaendelea akasema hivi, today I am seeing another young artist trending on every Luo's page with rest in peace. I don't know this artist. Kwani Jaluo? Wako, ai! Ama Akothee tu ndio zimekuwa mingi. Imagine Akothee anapita tu kwa Ohangla music kwa Wajaluo. Wanaona tu rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in peace. Who does that? Who does that, wadaku? Who does that? Alafu Akothee anaendelea akisema aje? Until only during funeral and yani mimi hata wacha tu ninyamaze because Wajaluo wametuaibisha. Ni mashemeji zetu. Ni mashemeji zetu, lakini wametuaibisha kwa sababu hawapendani. Saa hii naona kule Anthony Sifa amechemka. Anthony amechemka, amechemka left, right and center. Anthony amechemka. Anthony anachemka mawichi. Anachemka mawichi wadaku. Hawa watu wanaendananga kwa ushirikina. Wewe ukiona tu artist Mjaluo yoyote akiinuka, I swear akimaliza tu miaka 2 chini. Thank God. Thank God oh. Akimaliza tu miaka mingapi? Miaka 2. Kumbe huyu the late Mkufi Tony amekuwa tu anateseka. Tony amekuwa anateseka wadaku, lakini hakukuwa anataka kuja kusema shida zake. Tony amepitia shida wadaku. Mtu ambaye alikuwa anasimama na yeye peke yake ni mmoja peke yake. Sasa naona venye artist wamesimama wanataka kumnini? Wanataka kumchangia. Sasa najua atazikwa na expensive coffin, atabebwa na expensive cars, hashi itakombolewa ile expensive. Kule kwa boma ama kule kwa kina Tony kutakuwa tu Mercedes Benz, BMW, G-Wagon. Mtu mwenye atakuwa amekuja tu na gari cheap cheap, atakuwa amekuja na TX. Mercedes Benz TX, huyo ndiye atakuwa amekuja na gari cheap. Lakini wale watu watakuwa wamekaa tu pale mpaka watakuja na helikopta. Kwa mazishi ya Tony utawaona na helikopta wanakuja. Watakuja wadaku. Na wao wamefreezon. Wamefreezon. Who does that? Who does that wadaku? Imagine tu kuanguka chini alafu nani Tony akakuwa mkufi. Mimi nawaambiaje wadaku? Kaeni hapa tuned. Tunataka next video ni ya waganga ama ni ya huyu mganga. Next video ni ya mganga mwenye wao maartist wanaendanga. So lineup imeshaandikwa, wale maartist wanaendanga kwa waganga ndio wapate hiyo nyota, ndio waumize watu wengine ama ndio waue watu wengine, wawafanyie hiyo nini Illuminati whatever. Sasa list imeshatoka. Finya hii notification, kaa ndani ya nyumba. Kaa ndani ya nyumba wadaku. Nitawaletea udaku one by one. By the time Tony anazikwa, nitakuwa nimewaambia yote. Efu, wakiongea kwa Kijaluo na kuja na watranslatea. Who does that? Hai, haram. Rest in peace Tony Ndiema. Hey, Wajaluo. Ifuo.